Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya kama mwenzake Diamond, ambaye ndo bosi wangu. Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa anajua Kiingereza vizuri kwa upasavyo Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba ana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Kile kile. Kwa hiyo kwa zamani consistency ya performance ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatofautiana na kwa sasa hivi.
Moja ya sifa kuu ambao wana Young Africans wanampa Dickson Job ni kumfananisha na George Masatu. Comment yako ni nini?
Of course ni kweli George, ukimwangalia Dickson Job ana instincts hizo, yani ni kwa pamoja na ufupi wake, lakini mtu ambaye ana timing, kwa sababu kwenye eneo la central defense vitu ambavyo vya msingi vinavyotakiwa kuwa navyo kwanza ni kuweza kuwa na timing ya kuintercept mipira, zile pasi mpenyezo kuweza kuintercept, lakini pia na mipira ya juu, aerial balls. Ukimwangalia Dickson Job mipira ya juu anayocheza na anaruka na striker warefu, hapana shaka ni miongoni mwa mabeki wachache ambao ni wafupi, lakini wana sifa zote za kuwa walinzi wakati. Kwa hiyo ni kweli jinsi ambavyo anafanana na George Magere Masatu, hapana shaka ni beki ambaye anaweza kuwa na uwezo huo ambao alikuwa nao George Masatu.
Pia tumeona GSM wameingia mkataba na ligi daraja la kwanza na la pili. So kuna kitu gani ambacho unahisi kinaweza kuongezeka kwenye ligi daraja la kwanza na la pili?
Kwa kweli kikubwa kwanza lazima ikumbuke, unajua ushindani wa ligi, moja kati ya viashiria vya ushindani wa ligi huwa ni kiwango cha uwekezaji. Tunapozungumzia ligi kuu ya soka nchini Uingereza ina thamani kubwa kwa sababu kuna zaidi ya dola bilioni 13 zimewekezwa zinazunguka kwenye ligi. Sasa na sisi ndo tumeanza. Umeona NBC Premier League wameanza kuingia wadau kama hivi, GSM wameingia hadi kwenye Championship, kwenye ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinarahisisha kwanza hata kwenye gharama za uendeshaji. Tunapozungumzia kila siku tunalaumu si waamuzi nini nini vitu gani, lakini mmoja kati ya changamoto kubwa hata huwa tunawaambia bodi ya ligi kwamba wenzetu huwa wanakuwa wanafanya seminar. Unajua kwa yani katika masuala ya refereeing huwa kuna kuwa na semina ambazo huwa wanapitia matukio ya kwenye ligi ambayo huwa inasaidia sana kuimprove efficiency. Lakini ukiangalia hapa changamoto ilikuwa ni masuala ya budget, lakini panapowekezwa fedha kama hizo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi katika masuala kama hayo kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuendesha, kwa maana kila mechi lazima kuwe na match assessor ambaye anakuwa ni referee retired ambaye anamfanyia assessment referee, then anampelekea ripoti ambayo inamuanalyze huyu referee apandishwe au ateremshwe kutokana na kile ambacho achezesha. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vitasaidia sana kwenye uendeshaji wa ligi na inaongeza thamani pia ya ligi yetu.
Sawa, hivi turudi kwa upande wa marefali. Kwako, marefali wa Kitanzania hawajui kuchezesha, wanafanya makusudi ama wanachezesha kwa matakwa ya vilabu fulani?
Sometime mimi nikiangalia unaona tu kutokuwepo kwa semina mara kwa mara ni miongoni mwa vitu ambavyo ndio vinapelekea, unajua kama nilivyozungumza, ukiangalia inatoa difference ya Uingereza kwa sababu ndio ligi ambayo tunaifuatilia sana. Waingereza walivyoanza kufanya, walikuwa ikitokea tukio la uwanjani wanamchukua yule referee, ni marefari retired, kamati ya waamuzi wanakwenda kupitia matukio na referee yule yule yule, wakipitia wanaangalia, haya hapa bwana, jana ulitoa kadi nyekundu, unasemaje sasa hivi? Da, isee kweli hapa nilikosea bana. Unasikia kesho ile kadi iliyopewa ALLY Mayay nyekundu imefutwa, lakini kaamua yeye mwenyewe. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa, lakini hapa ukiangalia kabla ligi kuanza huwa kuna semina ya siku moja tu, then assessment ya waamuzi inafanyika baada ya msimu kumalizika. Kwa hiyo matukio mengi yanatokea hapa, lakini kama kungekuwa na assessment ya marefarii, labda pengine kila baada ya labda robo ya msimu wanapitia waamuzi wenyewe wanafanya assessment, kwa sababu mechi nyingi zinarekodiwa kupitia, mara nyingi sana huwa inasaidia sana kwenye kuimprove efficiency. Kwa hiyo mimi ukiniuliza, moja kati ya changamoto ni kutokuwa na mafunzo ya mara kwa mara, kwa sababu matukio ya mpirani hayajirudii. Kila siku kuna matukio mapya. Yaani inaweza kana fanana lakini hayafanani kutokana na asili ya mchezo wenyewe, lakini pia na hata aina ya wachezaji ambao wanakuwa wanashindana.
Sawa. Moja utata ni goli lililofungwa dhidi ya Simba na Geita Gold. Kwako wewe ni mchambuzi, ni kweli Shomari Salum Kapombe amepushiwa? Na kama kweli amepushiwa, amestahili kuruka vile ambavyo yeye ameruka ama mwamuzi? Sababu tuliona matukio mawili, mwamuzi aliita kati Lakini linesman line 2 alisimama na akurudi, sababu nafahamu goli likifungwa lazima line 2 au line 1 lazima harudi kwenye mstari wa chaki wakati, lakini yule hakurudi akawa anachezesha kibendera lakini kikiwa kiko chini.
Line 2 lazima line lazima Yeah.
Mwamuzi alishaita kati. Baadaye mwamuzi akagairisha akasema sio goli, huyu alisukuma. Kwako ni kweli alifanya vile na kweli mwamuzi alistahili kufanya kile ambacho alichokifanya?
Sasa unajua matukio kama yale ndio matukio ambayo baadaye yalipelekea kuwa na VAR. Ingawa kwenye mapitio ya televisheni bado halionekani gepu. Unajua TV ingekuwa imeonyesha gepu kati ya mchezaji yule na nani na Shomari katikati pale, kwamba ile mikono ilimsukuma, kwa sababu katika football anything can happen. Katika football kudanganya yani inaruhusiwa wala hakuna shida, lakini kwa tukio lile pale bado referee's opinion ndio ina prevail kutokana kwanza, hata ukiangalia matukio bado yani sio kwamba unaona kasukumwa au vipi, yani mikono bado haionekana kama imesukuma, lakini pia hauna uhakika kutokana kwanza na yale mapitio ambayo hayakuchukua proper ile video ambayo imeonekana. Kwa hiyo ukiangalia matukio kama yale ndio unaona uwepo wa mapitio ya picha zinazotembea ndio miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatakiwa, kwa sababu kama wenzetu umeona, nafikiri ni Zambia Zimbabwe msimu ujao wana Zambia wataanza kutumia mapitio ya televisheni kwa ajili ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo ukiangalia tukio ile pale ndio ni controversy, ingawa matukio kama yale ndio huwa yanatumika kwenye reference za semina kwa waamuzi ili kuimprove efficiency. Kwa hiyo ni tukio ambalo bado referees opinion ndio itakayo prevail.
Okay, sawa. To clear the air, nowadays ligi imekuwa ina moto kweli kweli, na pengine ndio maana watu wengi wana invest hela. Tumeona NBC ameingia, lakini pia GSM ameingia kutia nguvu. Siku hizi Simba na Yanga wamekuwa kama ni utani kama umezidi zaidi eh? Na kama umekuwa vita fulani hivi of course hata kitaani. To clear the air ni kwamba pila unapoelekea ndio unapostahili kuwa tuwe kama Al Ahly na Zamalek.
Of course katika swala la utani wa jadi ni kitu cha asili. Utani huwa ni kutaniana, maana ya kutaniana, lakini ambako huwa kunakuwa na manufaa. Unajua utani wa Simba na Yanga huwa unatakiwa uvinufaishe hivi vilabu. Kwa mfano kama ulivyoona wakati ule Azam alijenga Azam Complex Chamazi kule, lakini alivyojenga Azam Complex Chamazi hakuna Simba wala lila nini yani hakuna mtu aliyefanya chochote kile. Lakini baadaye Simba baada ya kuanza project yao ile ya Bunju, ukasikia wanachama nao wa Yanga wanataka na wao project kama ile, kwa sababu utani ni kama ule kwamba bwana mwenzangu mbona kanunua gari nzuri, haiwezekana, si lazima tuna gari nzuri, mbona kajenga nyumba nzuri, lazima. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinasaidia kuwafanya wote waende sawa sawa, lakini wakienda hayo kama sasa hivi kuna wakati kunakuwa na vitu vingine ambavyo sio vya utani vinapelekea hata kama vile kwenye chuki, hiyo inakuwa haina maana ya mpira, kwa sababu maana ya utani ni kutaniana ili ambapo huwa kunakuwa na manufaa kwa timu, na utani mara nyingi sana ndio huwa unakuwa na manufaa, kwa sababu unapomtania mwenzio au mwenzio akifungwa wewe unafarijika, maana yake ni kwamba next time atapambana ili na wewe akuzodoe ashinde. Ndio maana ya utani halisi wa Simba na Yanga.
Okay, sawa. Lakini kumekuwa kuna hii style mpya kwamba Simba anaenda kucheza labda Zambia na Leds. Yaani mashabiki wa Yanga wana believe kwamba Simba alishinda tu hapa kimazabe mazabe. Of course akaenda kule Zambia anaweza akala hata goli 5. Huu ni utani ambao mashabiki wa Yanga wana. Do you believe kweli hii tabia itakuja kukata adui wako kumwombea njaa?
Tabia haiwezi kukatika hiyo. Sisi tushai kwenda Misri kucheza na ilikuwa na Zamalek, tukaenda kucheza, ilikuwa kwenye wakati ule amefungia uwanja wa Cairo, tukaenda kucheza kwenye uwanja wa Jeshi, walitupokea watu wa Al Ahly na wakatuelezea kuna mchezaji fulani alikuwa wakati Mgana, mchezaji fulani Mgana anaumwa mguu, kwa hiyo washabiki baadhi ya viongozi kwamba yule mkiweza kumzuia tu yule mmeimaliza Zamalek. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa watani wa jadi ndio sio kwa, yani kwa utani wa jadi hakuna mtani ambaye anatamania, yani anatarajia mwenzake, ingawa kuna wakati kwa viongozi na hasa wale ambao wana influence, hasa inapokuja swala la mechi za kimataifa, ni vitu ambavyo huwa ndio yanatanguliza maslahi ya taifa, lakini kwa utani bado utaendelea kuwa pale pale. Kwa mwanachama kufarijika, anatakiwa afarijike, yani huwezi kumchagulia afarijike kwa kula limao wakati yeye anafarijika kwa kula pilipili.
Sawa. Pablo Martin, tukiangalia CV yake ni kocha bora. Tunaweza kusema ni kocha bora alipotoka, lakini kwa ligi yetu ndio kwanza ameanza. Hatuwezi kumpa vile vyeti ambavyo pengine anadeserve kupewa kwa sababu ndio kwanza na mechi kama ya pili au ya tatu Bongo.
Yeah.
Ligi inakuwa kweli kweli kiasi kwamba tunaweza kutoa kocha kutoka nchi mbalimbali ambazo zimeendelea kumleta Bongo, unajua sio kitu kidogo.
Yeah.
Hii pia ni kama ushindani wa Simba na Yanga imechangia Simba kufanya wonders kutoka kukata mazoea na Yanga labda kwamba
Of course. Yeah. Of course ushindani unasaidia, na katika matukio kama hayo ndio unaonesha kwamba ushindani una manufaa, lakini pia kutengeneza network kama hivyo. Pablo ametoka Spain, kwa hiyo maana yake ni kwamba tayari mna network na Spain, kitu ambacho Kwa huko miaka ya nyuma, miongoni mwa vitu ambavyo vilipelekea wachezaji wetu sisi kukosa nafasi ya kucheza vilabu mbalimbali ni kutokuwa na network za nje. Lakini kocha ambaye kakufundisha labda akafukuzwa, alafu akaenda tena kwenye timu nyingine, yuko sijui Zimbabwe, yuko sehemu nyingine, ni rahisi sana kama alikuwa anakuamini, ni rahisi sana kukusajili. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vina manufaa sana hata siku zijazo. Hiyo ni kwa wachezaji, lakini pia hata kwa soka la taifa.
Sawa, to clear the caption, Simba na Yanga wanabebwa siku zote. Mashabiki wao wanasemaga hivyo kwamba kuna sawa, Mbeya City akicheza na Ndanda basi hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini Simba akicheza na Ndanda basi lazima Simba kuna namna fulani hivi mbeleko itatembea, au Yanga akicheza na mashabiki wanaamini hivyo.
Sema hiyo ni kitu ambacho kwa kweli hakitakiwi kuwepo vichwani mwa watu, kwa sababu zamani hata jana tulikuwa tunazungumza kwamba kuna mechi moja sisi tulikuwa ukienda kucheza uwanja wa Ilulu kucheza na Kariakoo Lindi, iwe wewe CDA, iwe Yanga, iwe Simba, pale uwanjani ukienda, kwanza sisi kuna wakati tuliendaga na ndege Yanga, tunafika pale airport magari yote yanasema hapana, hatuna gari ya kuwapeleka mjini. Tukapanda matrekta, wengine sio kupanda bodaboda, wakati bodaboda hakuna. Tukapanda nini, tunafika uwanjani. Hiyo mechi tulicheza mpaka saa 2 kasorobo, 1-1. Ilimoshi ilipewa kadi nyekundu kama dakika ya ngapi hivi. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni moja kati ya viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba hata malalamiko, yani miaka ya nyuma malalamiko yalikuwa hata kwa vilabu vikubwa. Lakini kwa sasa hivi kitu ambacho unaona trend ya matukio kama hivyo yanakuwa labda in favor of vilabu vikubwa, ni kitu ambacho hakitakiwi kuwepo vichwani mwa washabiki, kwamba makosa yakifanyika sio yawe in favor kwa Yanga au kwa Simba. Ni miongoni mwa vitu ambavyo havitakiwi kabisa kuwemo vichwani, na hata waamuzi wanatakiwa kuvithibitisha kwamba makosa yanaweza kufanyika against timu yoyote bila kujali kwamba ni timu kubwa au timu ndogo.
Sawa. Clatous Chama umekuwa wimbo sasa hivi. Yanga wanamwimba Clatous Chama, lakini pia Simba wanamwimba Clatous Chama. Na hii pengine kuna baadhi ya watu wanahisi inaoa nguvu wachezaji kama kina Banda. Of course, sababu kuna ule ufalme ambao pengine kuna watu walishawekewa. To clear the air, ni kweli Chama anaweza karudi Bongo?
Of course inategemea na yeye, kwa sababu ni kweli kule nafasi hajapata, sio mchezaji anategemewa, ingawa kwa tofauti ya mshahara ni kubwa. Sasa inategemea na malengo aliyokuwa nayo. Malengo, kwa sababu kama malengo ni mshahara na meneja wake anaangalia kiasi cha fedha, nafikiri itakuwa ni vigumu sana kuweza kunegotiate, lakini kwa nafasi ya kucheza na kwa umri aliokuwa nao, kama nafasi haipati na huku nafasi alikuwa nayo na ndio alikuwa anaamua timu icheze vipi, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamshawishi aende kucheza, kwa sababu anajua anapata nafasi na anategemewa, tofauti na kwenda sehemu ambayo hata Makambo, si unaona alienda kule Horoya alikuwa achezi, wakati hapa alikuwa anategemewa, kitu ambacho kikamfanya asiwe comfortable, baadaye akaamua kurejea Yanga, ingawa bado hayupo kwenye performance kama alikuwa nayo wakati anaondoka.
Wakisa kuna tetesi kwamba Makambo ameomba kuondoka klabuni Yanga, pengine na uko kwa wewe platform unao ya sports tunafahamu labda pengine zilikuwa zimepita kwa chini chini. Clear the air, kuna hii story ni ya kweli?
Sasa asante, tetesi bado waga ziko nyingi sana, na kwa vilabu hivi vya Simba na Yanga ni kawaida watu kuanzisha kitu, na anaweza kaanzisha kitu asio mshabiki labda Yanga au mshabiki nani, anaweza kaanzisha mshabiki wa timu nyingine ili kuwachanganya watu. Kwa hiyo kwa tetesi huwa bado si rahisi kuweza kuzifanyia maamuzi, lakini kwa Makambo bado nafasi anayo, kwa sababu mpaka sasa huwezi kusema kwamba kikosi cha Yanga kina first 11 proper pale mbele, ndio maana unaona kuna rotation. Kwa hiyo bado wachezaji wanayo nafasi ya kumshawishi mwalimu nani awe anaanza, kwa sababu nafasi bado ipo wazi, na ndio sababu umeona bado mabadiliko yamekuwa yanafanyika pale kwenye kikosi kwenye safu ya ushambuliaji.
Sawa, to clear the air, tarehe 11 Simba na Yanga wanakutana tena, and of course ni derby ambayo pengine inasubiriwa kwa ukubwa sana kwa hivi sasa.
Of course.
Unaona klabu ya Simba pamoja na Yanga, kwa utabiri wako unampa nafasi kubwa nani? Of course na mpira wa Simba na Yanga sio kama zamani tena, ni uwekezaji tunauona, and of course unafikiri Simba pia anaweza kutetea ubingwa wake kwa hii kasi ambayo pengine amekuja nayo?
Nafasi ya ubingwa bado iko wazi, nafasi ya ubingwa bado iko wazi. Lakini kwenye dabi ya Simba na Yanga bado itaendelea kuwa ni 50 kwa 50, kwa sababu utakumbuka hata msimu uliopita Simba kwenye performance ilikuwa kwenye peak, lakini matokeo when it comes to Simba na Yanga, ukiachilia mbali mechi ya Kigoma ile ya kombe la FA, hakupata matokeo tena kwa Yanga ambayo Yanga haikuwa haipo kwenye peak performance. Kwa hiyo ukiangalia kwenye result bado ni 50 kwa 50, hata kama sasa hivi ukiangalia Yanga kama wapo kwenye graph, yani wanapanda, na Simba bado mwalimu anatafuta kikosi, lakini bado kwenye result bado ni 50 kwa 50.
Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Msema kweli mpenzi wa Mungu, Alikiba hajui Kiingereza. Angekuwa anajua Kiingereza, angekuwa ameshaenda kufanya collab na wasanii wa Ulaya kama mwenzake Diamond ambaye ndo bosi wangu.
Mimi sipo kwenye upande wa kazi, nipo kwenye upande wa kuongelea ukweli. Kama ingekuwa najua Kiingereza vizuri kwa upasavyo Alikiba kama
Alikiba.
Alikiba ana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki ueleweke. Unaimba mziki kanisani.
PTVTANZANIA.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTANZANIA. Enjoy.